Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Mambo vipi mabibi na mabwana, hichi ni kipindi chenu pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Leo hii tumeletewa simulizi ama stori hapa ubaoni, na stori hii sio nyingine, wanaita Maya. Hii ni Maya mtoto wa Ombaomba, ndio simulizi ambayo iliyokuwa ubaoni. Na mtu ambaye alileta simulizi hii alikuwepo anaitwa Agnes. Ndio ameleta simulizi hii na kusema kwamba anaomba sana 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 ili watu wapate kujifundisha. Anasema mwaka 1993 yule mtu alikuwepo katika sehemu moja huko Mwanza, na baada ya kutoka Mwanza alikuja hapa Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam, yeye akafikia katika nyumba moja huko maeneo ya Goba, na baada ya kufika hapo Goba, basi alikaribishwa vizuri na akawa anaishi nao matajiri. Siku moja anasema kwamba alisikia tu migogoro ndani, kwamba mtu na mume wanatukanana na kuambiana kwamba wewe kwanza mimi nitakutolea siri kubwa ambayo watu hawaijui, na watasema, yani kasema maneno mengi sana ambayo yaliyosemekana mpaka mwisho walifikia hatua ya kuvaana mwili na kupigana. Agnes bado anaendelea kusema kwamba siku hiyo ilikuwa mida kama ya saa 9 hivi usiku, alisikia yule mwanamke anafungua mlango kwa nguvu, na baada ya kufungua akakimbilia sebuleni na akakaa kalia sana, na akasema sijatarajia kama naweza kuishi na wewe kama mkimbizi. Agnes bado anaendelea kusema, mimi nilisikitishwa sana na vitendo vya yule mama kumtolea siri mume wake, japo sijafahamu kwamba ile siri ni siri gani. Agnes bado anaendelea kusema kwamba baada ya kumuona yule mama ametoka pale ukumbini, na Agnes alitoka taratibu ndani ya chumba chake na akaenda paka pale ukumbini na kumuuliza, mama, kuna tatizo gani? Ama mama, kuna jambo gani ambalo linaendelea ambalo ni gumu sana paka leo hii unalia? Yule mama ambaye ni bosi ama mke wa bosi akamwambia, Agnes, wewe ni mgeni humu ndani, ndio kwanza una siku ya tatu. Haya mambo yalionikuta ni makubwa sana. Sijaweza kuamini kwamba huyu mwanaume anaweza kutembea na rafiki yangu. Hata kama ingekuwa wewe unasemaje? Agnes anasema kwamba yeye alijisikia simanzi sana baada ya kuambiwa hicho kitu, na baada ya hapo Agnes akamwambia yule mama ama bosi wake, akamwambia basi inabidi upige moyo konde na usubirie mpaka asubuhi ifike ndio uweze kuchukua uamuzi. Jibu la bosi wake jinsi anavyosema Agnes kwamba aliamua kwenda kuvunja vyombo vya kabatini vyote. Baada ya kuvunja vyombo vya kabatini vyote, na akaingia katika drawer moja akachukua kisu, akawa sasa anajikata katika mshipa wa mkono, ni bora nife kuliko kubaki duniani. Kiukweli inasikitisha sana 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 sana. Kwa mara ya kwanza Agi amefika Dar es Salaam, ana siku tatu yanamtokea kama hayo. Maelezo ya Agi anasema kwamba baada ya hapo yule mama kuchukua kile kisu, naye mume wake alitoka ndani na kumpokonya kile kisu na kumwambia kama unataka kujiua ni bora uende ukajiue kwa ndugu zako, ama bora uende ukajiue huko kwenu, sio hapa katika nyumba yangu. Agi bado anaendelea kusema kwamba yule mama alilia sana kwa uchungu. Dakika ya mwisho alichukua kitu kama sahani hivi na kumpiga nayo usoni yule ambaye ni baba mwenye nyumba, kwa maelezo ya Agi jinsi anavyosema. Anasema kwa siku hiyo Agi anasema kwamba aliomba asubuhi ifike mapema, na usiku aliuona mkubwa sana kwa vile vile vitu ambavyo vinavyotokea. Agi anasema kwa vile yeye alikuwa ni mwanamke, kugombelezea kwa vitu hivyo vyote vilikuwepo ni ngumu sana. Lakini kwa bahati mbaya yule baba mwenye nyumba alidondoka chini kwa vile damu zilikuwa zinatoka, na ndio tayari kashapigwa na ile sahani. Agi akaingia paka ndani mwake na akatoka na kanga kumfunga yule mwanaume ama baba mwenye nyumba ama bosi wake, na kumfunga kwenye paji lake la uso zile damu zinapotoka. Kiukweli inasikitisha sana kwa maelezo ya Agi jinsi anavyoielezea hii simulizi. Agi basi alitoka hapo, na baada ya kumfunga na akatoka paka nje, alifungua milango ya geti pamoja ndani vyumba vile, na akatoka nje akapiga makelele na kuomba msaada kwa majirani ili waje kumchukua baba mwenye nyumba ama bosi wake.
Agi bado anaendelea kusema kwamba aliumizwa sana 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 na kile kitendo cha yule mama kuchukua kile kitu chenye ncha kali na kumpiga nacho. Damu zilikuwa zinatiririka. Basi kama unavyojua Dar es Salaam, yani jambo kidogo watu wameshajaa. Basi unaambiwa muda ule ule usiku, kama ilikuwa kama asubuhi, watu walijaa pale na kumuuliza Agi kuna kitu gani kimetokea, kuna majambazi ama kuna nini? Agi kwa maelezo yake akasema kwamba bosi wangu ameanguka chini, damu zinamtiririka. Alificha lile jambo kwamba bosi wake wa kike ndio alimpiga yule bosi wa kiume. Basi kweli watu waliingia paka mule ndani, na kuingia ndani wakakuta vitu vimepasuka pasuka, wakamchukua yule mwanaume na kumwaisha hospitali maeneo moja huko Mwenge, maeneo ya Mnalakua. Basi bosi alifika kule, na bahati mbaya ama nzuri, anasema mida ilikwenda, ilikuwa sasa ni majira kama ya saa 12 asubuhi. Agi alitoka pale hospitali na kuwaaga wale majirani kusema ngoja nikamchemshie kitu chochote ili nimletee bosi wangu. Kipindi Agi yeye anajiandaa ama kutoka pale, mara kidogo mke wa bosi naye anakuja pale kwa uchungu mwingi sana, analia, anasema jamani mume wangu, jamani mume wangu. Kama ni mambo ni bora tungeongea kuliko jambo ambalo unataka kusema hivi. Agi akaendelea kumnyamazisha ili asitoe siri kitu gani ambacho yeye alichosema. Kwa wewe ambaye unanitizama, simulizi yako hii inaitwa Maya. Sehemu ya kwanza inaishia hapa, sehemu ya pili endelea kuifuatilia ili upate kujua na ufaidike. Saluti sana kwenu nyinyi wa Tanzania mnayetizama.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.